Okay, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo niko hapa kwa ajili ya kwenda kuletea first 11 ya Simba Sport Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam. Okay, nambari 1 golini atakaa Aishi Salum Manula, ambapo mechi mbili za mwisho hajacheza, lakini kwa kuwa kocha ana utaratibu wa kufanya mabadiliko ya makipa, leo atakwenda kuanza yeye golini. Katika safu ya ulinzi yaani mabeki watakwenda kuanza mabeki wanne, ambapo namba 2 atakuwepo Shomari Salum Kapombe ambaye amekuwa akicheza mechi mfululizo mechi za nyuma. Beki namba 3 atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe. Beki namba 4 atakuwepo Kennedy Juma ambaye atasimama badala ya Inonga ambaye bado hajatoka katika majukumu yake AFCON. Beki namba 5 atamalizia Che Malone Fondoh ambaye mechi iliyopita aliweza kuifungia Simba goli walipokuwa wanacheza dhidi ya Tabora United. Katika safu ya viungo wakabaji kutakuwa na mabadiliko machache ambapo atakuwepo Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma hakuweza kucheza mechi baadhi za nyuma, lakini kutokana na ugumu wa mechi Fabrice Ngoma atakuwa ni chaguo la mwalimu kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi ndefu zinazofika pamoja na kukaba. Katika safu ya viungo washambuliaji kutakuwa hamna mabadiliko makubwa sana, ambapo wachezaji watakaoenda kuanza ni wale ambao wamekuwa wakianza mara kwa mara, akiwemo Clatous Chota Chama, Kibu Dennis pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wachezaji hawa ndio watakuwa wanaenda kuisumbua ile safu ya ulinzi ya Azam, na wachezaji hawa wamekuwa na ubora mkubwa wa kuzalisha magoli. Nambari 9 na mshambuliaji halisi katika mechi hii atasimama Job, ambaye katika mechi iliyopita dhidi ya Tabora United pia aliweza kufunga goli. Huu ni usajili mpya wa Simba ambaye mchezaji huyu ameonyesha kuwa na machachari na uwezo mkubwa wa kucheza na kucontrol mpira na kupiga mashuti. Wachezaji wa akiba atakuwepo Kazi Israel Mwenda, Mzamiru Yasin, Ayub Likard, Fredi Balua, Miquissone pamoja na Duchu. Okay, kwa kikosi hichi wewe unadhani Simba wanaweza kupata ushindi mbele ya Azam ambao wana kiu na njaa kubwa ya ubingwa? Naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.